Kama haujafunga ndoa au unatarajia kuishi na mwenza wako, basi sikiliza hii kwa makini. Kabla hatujaendelea, ni kuombe ubonyeze neno subscribe linaloonekana kwenye chini ya video hapo. Na hii ni Maguisra TV. Ngoja nikupe kodi hizi sasa, mtu wa Mungu. Ubinafsi hauwezi kukaa pamoja na ndoa. Moja, ubinafsi huvunja umoja wa ndoa. Ubinafsi hujenga ukuta wa mimi, wakati ndoa hujengwa juu ya sisi. Haiwezekani kuwa mwili mmoja kama kila mmoja anajitafutia maslahi yake pekee. Mbili, ubinafsi hufukuza upendo wa kweli. 1 Korintho 13:5. Upendo haujitafutii mambo yake. Upendo wa kweli huuliza, nitakufanyia nini? Ubinafsi huuliza, nitanufaikaje? Pale ubinafsi ulipo. Tatu, ubinafsi hutaka kushinda kila hoja. Ubinafsi haukubali kushindwa, bali hutaka kushinda kwenye kila mazungumzo na hutaka kuamua kila kitu. Ndoa yenye afya hutafuta makubaliano na amani, na sio ushindi. Nne, ubinafsi hauwezi kudumisha ndoa. Mara nyingi maamuzi ya kibinafsi huacha maumivu na kuzalisha chuki. Amani hutoweka kwenye ndoa kwa sababu kila mmoja anataka ashinde kivyake na kufanya mambo yake peke yake. Tano, chukua hatua kuushinda ubinafsi. Kabla ya kuamua au kusema kitu, jiulize, hili litamjengaje au litamuumiza mwenzangu? Jifunze kusikiliza zaidi kuliko kujitetea. Anza kutoa kwa mwenzako hata kama haunufaiki moja kwa moja. Muombe Mungu akubadilishe katika hili. Upendo wa kweli hufa. Na huu ndo mwisho wa ushauri huu mfupi, na hii ni Maguisra TV.